Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Na bro ameweza kufika na ni bahati njema, naweza nikasema ni bahati njema kwa sababu hatujatumia muda mrefu sana. Brother, mambo vipi?
Swali vipi, niambie.
Uko poa?
Poa, bwana nimefuata wito. Nasikia unaniita sijui.
Ya. Samahani kidogo kwa sababu najua maybe ulikuwa na mambo yako kidogo, ila tunaomba kama dakika kadhaa tuweze kuzungumza naye. Kuna mambo ambayo yameweza kutufikia tukasema sio mbaya kama tukiweza kupata na kuweza kuzungumza.
Vipi kwani kuna tatizo lolote labda? Maana umenitisha.
Kuwa na amani bro, kuwa na amani kabisa. Kwa nataka kufahamu aliye kushoto kwako, sijui namfahamu ni nani yako, labda mke wako, na labda una muda gani naye?
Namjua. Huyo ni mke wangu. Naam. Huyo nipo naye na miaka kama miaka 6 hivi nipo naye.
Sawa. Labda kuna tofauti hapa yote katikati ambayo imeweza kujitokeza
Au tofauti wa maisha naona tunaishi vizuri, sijaona tofauti wowote.
ukiwa kama mwanaume labda. Kuna vitu ambavyo sometimes vinajitokeza pasipo sisi wenyewe wanaume kutegemea. Maana kuna kashfa ambayo imeweza kujitokeza na kuna kitendo ambacho kimeweza kujitokeza cha binti kuweza kugeuzwa ng'ombe. Na hapa Bi Hadija akiwa ni mke wako kathibitisha kabisa kwamba ndiye yeye ambaye ameweza kuhusika katika kitendo cha kuweza kumtengeneza binti wa watu na kuwa ng'ombe.
Yaani kuna binti amekuwa ng'ombe.
Yes, kwani kashaanza kubadilika, tumeweza kuona kwato, tumeweza kuona mkia, na dada akathibitisha hapa, anasema kwamba atakuja manyoya, atakuja mapembe. Wewe ndiye chanzo. Unazungumziaje hiki kitu?
Sasa ina maana mimi ni chanzo, yaani mimi ndo nimemsababisha amekuwa hivyo au mimi chanzo wangu nini labda hapo?
Kwa jinsi ambavyo shemeji ameweza kuzungumza kwamba aliwafumania wewe pamoja na binti huyu kitandani, na sio kitanda labda cha huyo binti, ni kitanda cha kwenu wewe na Bi Hadija chumbani kwako wewe mwenyewe ukiwa kama mwanaume, na wewe ndiye chanzo, kwa sababu bibi huyu ameweza kushikwa na wivu na kuweza kusema sasa ni wakati wa kuweza kuonesha kwamba mume wa mtu ni sumu. Wewe ndiyo chanzo.
Mimi hapo unaweza ukasema sawa mimi ni chanzo, lakini mimi siwezi kukubali kwa hilo. Kwa sababu
Yaani kwamba utaki kukubali wakati dada akathibitisha.
amethibitisha, lakini mimi sijaona zaidi hapo manake. Kwa hiyo
Unajiona zaidi vipi? Unajua hili ni jambo ambalo liko serious sana. Na sisi hapa tunaongea kama yaani tunaongea kama mtu na mwanaume mwenzake. Kwa sababu hili jambo likisema ya kwamba
yani labda hapo yeye mwenyewe kwanza ametoa malalamiko kuhusu hilo, au huyo mtu ambaye alikuwa akapata matatizo manake yupo kaja kutoa malalamiko au imekuwaje?
ilikuwa ni mida ya saa 12 tukaweza kupigiwa simu kusema kwamba katika eneo lenu kuna binti ambaye anageuka kama ng'ombe, yani anageuka kuwa ng'ombe, anaelekea kuwa ng'ombe kabisa, kwa sababu kwato tayari zimeweza kuonekana na pia mkia umeweza kuonekana. Na yote ya yote ni kwamba ameweza kutembea na mume wa mtu. Tukaweza kuzungumza na binti na mwisho wa siku tukaweza kuzungumza na mwanamke hapa ambaye ni mke wako. Unajua sometimes unaweza ukacheka mtu kugeuka ng'ombe, lakini inasikitisha sana ujue. Hebu tuambie, wewe ndo chanzo. Mimi nataka tubaki hapa kwamba wewe ndo chanzo.
Sawa, mimi nasema mimi ni chanzo. Kwa hiyo labda kama mimi ni chanzo, hasa hapo labda mimi mnataka mnihukumu, mnataka mnifanyeje?
Hapana, tunazungumza kama sisi wanaume wenzako. Tuangalie namna kumsaidia yule binti. Kwanza kabisa nataka kufahamu kwamba kweli wewe ni chanzo ama sio chanzo kama ambavyo shemeji anaongea hapa.
Mimi nasema mimi sio chanzo, kwa sababu kama yeye amegeuka kuwa kama ng'ombe, hiyo na imani ni mipango tu ya Mungu. Mimi siwezi kumsababisha yeye.
Ukweli ni kwamba ulitembea naye.
Kwa kutembea naye hapo mimi siwezi kukubali kwa hilo, kwa sababu
Kweli ni kwamba umempa mimba.
sijajua kama yani mimi
Kuwa huru, kwa sababu issue kama itaenda kwenye mambo mengine, kwenye hatua nyingine inawezekana ndugu yetu unaweza ukashikwa pabaya. Kwa hiyo tafadhali zungumza kama mwanaume ambaye ana moyo pia.
sawa, mimi ndo chanzo, ndio nimekubali kwa hilo. Naam, lakini nina imani kwamba japo mimi ni chanzo na yeye mwenyewe vivyo naye amesababisha. Ina maana yeye na mimi tumejitakia sisi wenyewe kama ndio hivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kujua, nilikuwa sijajua kama itatokea hilo lolote. Naam.
Hebu niambie, kati yako wewe na binti, nani alikuwa wa kwanza kumapproach mwenzako? Japo nafahamu wanaume tunakuwa wa kwanza.
Mimi na imani yeye mwenyewe ndo amesababisha hili. Na yeye kama amepata matatizo kwa hili, na imani yeye ndo msababishaji mkuu. Kwa sababu yeye ndo amenihitaji mimi.
Lakini ikumbuke kwamba hawa ni marafiki. Uliingiwa na tamaa gani ndugu yangu mpaka ukasema kwamba?
Mimi kusema kweli kwa hili nilikataa na nishamueleza kwamba mimi na mke wangu na siwezi kufanya hivyo.
Ila yeye mwenyewe ametumia mbinu nyingi tu za kuniforce na kunilazimisha, na mimi binadamu na uwezo wa matamanio ninayo, yani ameniingia ibilisi na nimefanya jambo hilo, sijakusudia kama nitafanya hivi, lakini naona tu nimeingia kwenye mkumbo huo. Kwa hiyo na imani yeye mwenyewe amesababisha hili.
Sawa, yeye ndo kasababisha hilo. Lakini tambua kwamba binti yote mpaka sasa hata kutembea anashindwa, kula anashindwa, kuzungumza vizuri anashindwa, japo sisi tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kwa sababu alikuwa tayari kafunguka akili na kuweza kuhitaji msaada. That's why akaweza kuzungumza, lakini kwa taarifa za awali ni kwamba alikuwa hataki kuzungumza chochote. Ina maana kwamba yupo katika matatizo makubwa sana. Wewe kama mwanaume, na huyu ndio mke wako ambaye amesababisha, wewe una jukumu gani la kuweza kufanya hapa kati kuweza kumsaidia binti?
Hapo kama jambo la kumsaidia, kwa sababu yeye ndio ishatokea mtihani kama huo, hiyo ni mipango ya maisha. Kwa hiyo hapo cha msingi mimi hapa kwa haraka haraka siwezi kufanya lolote, ila kama ndo nyinyi hapo mmekuja waandishi wa habari, na imani mtusaidie kwa hilo.
Wa kwanza kutoa msaada ni wewe. Wewe ndio unaweza kuongea na mke wako hapa. Hebu kwanza jaribu kwanza kumuuliza maswali. Ni kwa nini alifanya hivyo?
Sasa eti jambo hili ni wewe kweli umelifanya?
Mimi ndo nilofanya.
Kwa hiyo ina maana hapo umefanya komoa nani? Umenikomoa mimi au umemkomoa yeye?
Nimekukomeni wote wawili kwa sababu nilikwambieni mara kadhaa tu hamtaka kuelewa. Kwa hiyo kama mngeelewa ili lisingemkuta.
Sawa, mimi najua hili, mimi kwa mimi binafsi amenipitia tu ibilisi na shetani, sijakusudia kufanya hivi. Ila nakuomba hapa sasa kwa hili tumia ubinadamu. Kama ndo yeye ni kama mtu kama sisi sote inatakiwa tuishi kwa kusaidiana. Mimi najua ni kweli nimefanya makosa kwa hili, nakiri. Kwa hiyo nakuomba kwa hili, naomba yani mwepushie hili jambo, sio zuri. Naomba mwepushie kwa hili.
Tatizo yule mwanamke wako alikuwa na maneno mengi sana. Nikikutana naye nikaenda sokoni nadhani nilikuwa nakushtakia. Nikikutana na wenzie wananicheka, wananizomea, wananitukana, wanaongea wanavyojua wao, yeye mzuri, yeye msomi, maneno kibao ya kashfa na kila kitu. Lakini mimi binadamu roho inaniuma. Nimevumilia kwa muda mrefu sana mpaka nilivyoamua kuwaza hilo, na ndio maana nikaenda kulifanya.
Ndugu yangu, hili ni jambo kubwa sana ambalo naweza nikasema tunaweza tukasababisha matatizo. Binti ana mimba na inasemekana pia ni ujauzito wako. Vipi mtoto akiharibika ndani? Vipi mtoto akakosa uhai? Jamii itakuchukuliaje? Wewe mwenyewe kwanza utajichukuliaje? Kuna watu wanapiga mpaka risasi mabinti zao na vitu kama hivyo, wake zao na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku wanabaki katika kujihukumu wenyewe. Kabla jambo halijawa kubwa, mimi ningependa uzidi kuweza kuongea na mama hapa ili mradi aweze kufanya jambo, ili hata wewe mwenyewe kesho na kesho kutwa isije katokea ukajihukumu. Tumeweza kuona matukio ya ajabu yameweza kutokea, mtu anajipiga risasi kisa kumpiga mke wake, mwisho wa siku anajihukumu na yeye mwenyewe pia kutokana na maumivu, unajua. Kwa hiyo hebu tuangalie jambo tunaliwekaje hapa kati.
Sawa, mimi hapo naona kibusara zaidi, mimi nimekubali makosa kama ndo jambo hili nimeshirikiwa mimi. Kwa hiyo mimi naomba sana, namuomba mke wangu awe na moyo wa huruma kwa hili. Kwanza amsamehe yule ambaye alikuwa aliyepata ugonjwa, kwa sababu tatizo hili mimi sijajua kama itatokea hivi. Na yeye mwenyewe sijajua akili yake ipoje.
Kwa hiyo labda kwa upande wa wazazi wake unafahamika ni mimba kubwa miezi kama 8.
Yeye yule na imani sijui yeye mwenyewe kama ameishi vipi na wazazi wake kuhusu mimi. Mimi mwenyewe nipo yani kwa kuwa nilipitiwa ibilisi, nilikuwa nipo ndani ya asili na yeye. Kwa hiyo sijajua kama yeye ametambulisha vipi.
Na wewe unishushe na vitu gani labda?
Mimi mambo yangu madogo madogo tu hapa na pale, sio ya kivile, ya kawaida tu.
Ushagombana na mke wako labda?
Kugombana naye magomvi ya kawaida madogo madogo yapo, lakini sio makubwa sana ya kupitiliza.
Sawa, leo umeweza kufahamu ukweli, ina maana kwamba ulikuwa ufahamu chochote kile ambacho kinaweza kujitokeza, si ndio?
Yani nilikuwa sijui, ina maana kumbe na mimi nafanya siri na mke wangu naye anafanya siri zake. Kwa hiyo siwezi jua. Mimi naona hili jambo limetokezea tu ghafla.
Kupitia mke wako unamtafsiri vipi mwanamke?
Kupitia nini? Kwa mwanamke yupi? Yule mgonjwa.
Kupitia huyu mke wako ambaye umekaa naye kwa miaka 6 kama 5 sijui mpaka sasa, jambo ambalo umeweza kulifanya na wewe ulikuwa hufahamu, umekuja kufahamu leo hii hapa, kuna kitu gani ambacho unajifunza au umekipata kupitia wanawake?
Mimi hapo kwa mimi mwenyewe nimekubali makosa. Basi mimi na imani jambo hili lishamkuta na kwa jamii mzima, kwa kuwa wao wanaliona Na imani wajifunze kutokana na jambo hili. Mimi mwenyewe nimekubali jambo sio zuri. Japo mimi nilikuwa naona kama vile na uzuri ndani yake, lakini kumbe sio uzuri. Kwa hiyo nawaomba sana wengine ambao watakaoona na watakaoshiriki kwa jambo kama hili, naomba sana waliacha. Nimekubali jambo sio zuri.
Milioni 25 unaweza kuzitoa?
Yeye mwenyewe ametaka shilingi ngapi?
Milioni 25.
Milioni 25 mimi uwezo huo sina kusema kweli.
Sawa, turudi kwa dada kwa kuweza kumalizia kidogo. Najua pia mna shughuli zenu ambazo mnataka kuweza kuzifanya. Dada, nataka tuzungumze kwa kumalizia. Bro ameweza kuzungumza hapa kwamba ameomba msamaha na ameweza kuelekeza kila kitu hali halisi. Hebu tuambie sasa kwa upande wako ni kitu ambacho utakwenda kukifanya.
Mimi kwa upande wangu mimi kama mlivyoniomba na mlivyoniambia, kweli yule binadamu na mimi binadamu, na nimefanya vile kwa hasira, lakini nimesema kama ipo hiyo fedha basi mimi uwezekano yeye wa kurudi kama zamani upo.
Jukumu lako sasa, milioni 25 ndugu yangu, tukuachie wewe.
Mimi nimekubali hiyo hukumu, lakini nilikuwa namuomba mke wangu afanye huruma kwa hiyo kiasi cha pesa alichokitaja. Itakuwa ni ngumu kwa upande wangu, ila namuomba tu kama yeye anatumia ubinadamu wa kibusara, mimi nimekubali makosa, basi atoe msamaha wake kama ulivyo. Mimi namuomba anisamehe kama mimi kama mumewe, anisamehe kwa hilo. Na imani siwezi kurudia tena. Nimekiri makosa mbele yake.
Ukitoka hapa mimi nakuomba tu uweze kuongoza njia mpaka sehemu husika tukio, kwa ajili kuweza kuzungumza na dada, imradi pia naye aweze kujiona kwamba yupo katika nafasi ya kuweza kusaidiwa. Asijione kama yuko peke yake. Maana mpaka saizi hapa anazongwa tu na watu. Wanamzunguka, watu wanalia, watu wanacheka, wengine ndio vitu kama hivyo hapo.
Sawa, mimi nimekubali kwa hilo. Naam.
Mfuatiliaji wa King Po TV na Drama TZ, basi tumefika mwisho wa mazungumzo na brother kama ambavyo umeweza kusikia hapo, kakubali kosa, lakini pia shemeji yetu hapa naye kaanza kuzungumza kwamba milioni 25. Hili jambo litakuwa ni kwao, kwa sababu naweza nikasema kwa sababu brother ameweza kukubali makosa, basi kama wewe mfuatiliaji wetu na wewe una jambo lako unaweza kuchangia, basi sio mbaya ukiweza kuzungumza hapo chini sehemu nzuri kabisa na comment, mambo yatakuwa poa kabisa. Asante kwa.